Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa majina ninaitwa Stella Mwagoa, ni mkurugenzi wa shirika la TAFEO, Tanzania for Equal Opportunity. Ni shirika lisilo la kiserikali linalohusika na masuala ya kijamii, hasa katika masuala mazima ya kupambana na umaskini katika eneo la utetezi wa haki, tukilenga sana kwenye masuala mazima ya biashara haramu, kupinga biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Ni kwa nini sasa tumeweza kushiriki kwenye kongamano hili la kibiashara la zao la alizeti lililofanyika kitaifa kwenye mkoa huu wa Singida? Ni kwa sababu tumeona swala zima la watu kuathirika na masuala ya human trafficking, yani biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, mtu kutoka sehemu moja au kwenda sehemu nyingine, mkoa mmoja au mkoa mwingine, ni swala la umaskini, na wengi wametoka katika maeneo ya vijijini ambapo sasa kilimo kimekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuwatatulia watu matatizo, lakini hasa vijana na wanawake pia wamekuwa wakitoka maeneo ya vijiji wakienda kusema kuna maisha mazuri kwa kurubuniwa kwamba kutakuwa na maisha mazuri, na mwisho wa siku wanaenda kuathirika kwenye mazingira ambayo ni mabovu, aidha katika masuala ya madawa kulevya au masuala haya ya ubamedi na mengine kama hayo. Sasa ni kwa nini tunashiriki? Tunataka kufanya kilimo, tuweze kukifanya kilimo hasa cha alizeti kama tunavyoona kabisa kupitia taarifa mbalimbali walivyoweza kuzipresent kwamba asilimia 60 ya zao la alizeti, mafuta ya alizeti yanatolewa nje kuletwa ndani ya nchi. Kwa maana yake kuna uhaba mkubwa wa masuala yatokanayo na zao la alizeti. Kumbe tunaona kabisa kilimo ni sehemu moja hapo kubwa sana ya kuweza kutatua swala zima la umaskini ambalo limepelekea Watanzania wengi kupoteza nguvu kazi kwa kudumbukia kwenye swala zima la biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Kwa hiyo tumeona kupitia kushiriki kwenye eneo hili la kwenye kongamano imekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye taasisi ninayoshughulika nayo ili kuweza kusaidia kufanya utatuzi mkubwa wa masuala mazima ya kupambana na umaskini katika eneo kubwa la ulanguzi wa binadamu au human trafficking. Kwa hiyo katika namna nzuri ya kupata ushauri tumeona kabisa ni nzuri sana, ni nzuri sana taasisi binafsi au mashirika au NGOs. Tunatamani sana NGOs ziweze kushiriki kikamilifu. NGOs nyingi, mashirika mengi yanahusika katika masuala mazima ya kusema kupunguza umaskini kwenye jamii. Lakini nadhani wengi hajajikita katika swala la kujua utatuzi mkubwa wa masuala mazima ya umaskini. Suluhisho mojawapo kubwa sana ambalo ni zuri ni kilimo, na tena ikiwezekana kilimo cha alizeti ni suluhisho kubwa, kwa sababu imeonekana masoko yapo mengi na uhitaji ni mkubwa, na kupitia uongozi mbalimbali tumesikia kutoka kwa mkuu wa mkoa namna alivyoweza kuonyesha tu kwa eneo la Singida bado ardhi ipo na watu wanakaribishwa katika namna ya kuwekeza kwenye kilimo hiki cha alizeti. Kwa hiyo rai yangu kwanza kwenye mataasisi binafsi kuweza kujua kwamba suluhisho kubwa la masuala ya umaskini tunayopambana nayo huko na tunayofanya nayo miradi, suluhisho kubwa ni kushiriki kwenye kilimo. Na kilimo mojawapo ambacho ni kizuri, ambacho wakati wote watu wanaweza wakafanya kilimo biashara na kuongeza uchumi wa kuanzia kijana pasipo kuchagua rika, umri, ni swala zima la kilimo. Na kilimo chenyewe tumeona chenye tija ni kilimo cha alizeti. Kwa hiyo ninatoa rai na ninawashauri pia vijana kuliko kwenye kushiriki au kuwa na tamaa ya kutamani mambo ambayo ya mwisho wa siku yanapeleka kwenye swala zima hili la biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Ni vizuri kujikita kwenye kilimo, tena kilimo biashara. Kwa ninashauri vijana tuweze kujikita sana, na kina wanawake, mabinti zetu tusiwapeleke tukaanza kuambia wakafanye kazi za ndani, wakati kumbe kuna uwezekano wa kufanya kilimo kwa namna nzuri. Serikali imeweka mipango mizuri sana ya kumkomboa kijana, ya kumkomboa mwanamke kupitia hata kwenye halmashauri zetu. Kuna zile asilimia 4 za vijana wanawake na 2 za watu wenye ulemavu. Kumbe tunaweza tukajikita kwenye kilimo kuweza kutoa suluhisho nzuri hili la kupambana na umaskini.